Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Zile tetesi ambazo zilikuwa zikisikika kati ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala kurudiana, kwa sasa sio tetesi tena, bali wawili hao tayari wamesharudisha penzi lao na wanaanza upya kuweza kuboresha penzi lao ili liweze kufika mbali. Swala hilo limeweza kuthibitika wazi baada tu ya mwanadada Kajala kuweza kuposti video ikiwa inamuonesha akiwa anaimba ngoma ya Harmonize, na ngoma hiyo inajulikana kwa jina la Amelowa. Tufahamike wazi kuwa wimbo huo wa Amelowa ndio uliosababisha msanii Harmonize pamoja na mwanadada Kajala kuweza kuachana kutokana na video vixen ambaye amefanya video vixen hii, yule ambaye anajulikana kwa jina la Sophie Amelowa, aliweza kusababisha ugomvi mzito kati ya Harmonize pamoja na Kajala baada tu ya Harmonize kuweza kuwasiliana na video vixen yule na akafika katika location na Kajala akatokea kukasirishwa kwa sababu Harmonize hakumpa taarifa kuwa kuna video vixen ambaye anakuja, na Kajala aliweza kuumia kwa sababu yeye ndo alikuwa ni meneja wake na Harmonize, na hakupata taarifa kuwa kuna video vixen ambaye anaitwa Sophie atafika katika kufanya wimbo huo wa Amelowa, bali alikuja tu kwenye location na Harmonize alimwambia mpigie huyu dada ndiye atakuwa video vixen wangu. Sasa Kajala alikasirishwa sana na swala hilo na ikamuonyesha wazi kuwa Harmonize tayari alishatoka na huyo dada ambaye ni Sophie Amelowa, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya msanii Harmonize pamoja na Kajala kuachana. Sasa jana imeweza kutuonesha video ambayo Kajala akawa anaimba huo wimbo wa Amelowa, na swala hilo limeweza kutudhihirishia wazi kuwa tayari wawili hao wameweza kurudiana, kwa sababu wimbo huo ndio ulikuwa chanzo cha wawili hao kuweza kuvunjika kwa mahusiano yao. Lakini t-shirt ambayo alikuwa ameivaa Kajala ilikuwa ina maneno ambayo ni tata kidogo, ambayo yaliweza kututhibitishia pia kuwa tayari Kajala ameweza kumsamehe kabisa mwanakaka Harmonize na wanaenda kuanza upya. T-shirt hiyo ilikuwa imeandika my ex is my strength, kuwa ex wangu ni nguvu yangu, na hivyo swala hilo limeweza kututhibitishia pia kuwa Kajala kuna kiasi kikubwa sana au kuna asilimia kubwa sana ameweza kumsamehe tayari msanii Harmonize. Harmonize amehangaikia sana penzi lake kwa Kajala kwa muda mrefu, na unaambiwa Harmonize alikuwa anaendelea na mahusiano mengine, lakini bado alikuwa anamsumbua sana Kajala. Kuna video call nyingi ambazo Mange Kimambi aliweza kuzivujisha kwenye mitandao ya kijamii na kudhihirisha wazi kuwa Harmonize ni mtu ambaye alikuwa akimwona Kajala online lazima ampigie simu, lakini pia meseji nyingi sana alikuwa akimtumia, na ingawa Harmonize tayari alikuwa anaonesha mahusiano yake mapya na mwanadada Posh Queen, lakini bado alikuwa anamsumbua sana Kajala kuonyesha kwamba bado anampenda ingawa alifanya makosa na kumkosea, lakini yeye bado moyo wake unaonekana bado kumpenda na alikuwa akimsumbua sana. Lakini Kajala alikuwa anakaa kimya na wala hakuwahi kuonyesha meseji hizo kwenye vyombo vya habari wala kwenye mitandao ya kijamii ya aina yoyote. Idhihirike wazi kuwa Harmonize, Kajala ndo mwanamke ambaye anampenda, lakini pia wengi tunafahamu Kajala alipokuwa na msanii Harmonize, basi mziki wa Harmonize ulikuwa unaenda mbali zaidi. Ni kama vile Kajala ana nyota ya Harmonize. Yaani wakiwa na Harmonize, basi Harmonize anafanya mambo makubwa sana ya kwenye mziki, lakini Harmonize anafanikiwa sana. Yaani kama vile nyota ya Kajala na Harmonize, nyota zao zimeweza kuendana. Lakini baada tu ya Harmonize kuachika na kuweza kuwa na mwanadada Posh Queen, basi ameonekana kufilisika, lakini pia mziki wake ukawa hauendi mbali sana, na hiyo ni kutokana na Posh Queen alikuja kwa Harmonize ili kuokota maokoto yake na sio mapenzi wala nini, kwa sababu Harmonize tayari alishaweka wazi kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii kuwa Posh Queen alikuja kwake tu kutafuta maokoto na wala sio mapenzi, na ndiyo maana Posh Queen alivyotangaza kumwacha, basi aliamua kuachana naye na akamwacha aende zake na akaendelea Pambania penzi lake kwa mwanadada Kajala. Kajala amekuwa ni dada ambaye anapokuwa na msanii Harmonize, Harmonize anafanikiwa sana kwenye mziki wake, na hivyo ndio maana au ndio sababu kubwa ambayo imemfanya Harmonize aendelee kumsumbua Kajala ili aweze kurudiana naye. Tunafahamu hapo mwanzo moja kati ya wanawake ambao walifanikiwa pia kuweza kuwa na Harmonize na Harmonize akapata mafanikio makubwa ilikuwa ni yule mzungu Sara. Mzungu Sara pia alipokuwa na Harmonize, Harmonize alipata mafanikio makubwa sana. Tangu yuko WCB alikuwa na mzungu Sara, na baadaye Sara, unaambiwa kwa asilimia kubwa Sara alikuwa na hela, lakini pia familia yao ni tajiri sana, na asilimia kubwa ya msanii Harmonize kuweza kutoka katika record label ya WCB, ushauri mkubwa ambaye alimshauri ni Sara. Yule mzungu Sara aliweza kumshauri kutoka katika record label ya WCB, lakini unaambiwa iko wazi kuwa Sara ndiyo mtu ambaye alimpa pesa Harmonize ya kufungua Konde Gang Music, na baadaye msanii Harmonize alipofungua hiyo Konde Gang, Sara pia ndo mtu ambaye alimshauri Harmonize aanze kufanya usajili wa wasanii, ndipo akamsajili Ibra, lakini pia akamsajili na mwanadada Angela. Yani ukiachana na Kajala kuna Sara ambaye alimpa mafanikio makubwa sana msanii Harmonize. Yani yale yalikuwa ni mahusiano yake ambayo yalimpa faida kubwa kuliko mahusiano mengine. Lakini mahusiano ya pili ambayo yanaendelea kumpa faida msanii Harmonize ni haya ya Kajala. Sasa Harmonize kaona hawezi kabisa kuweza kumshawishi Sara aweze kurudiana naye. Sasa akaamua kukomaa na mwanadada Kajala ili waweze kurudiana, ili afike katika himaya yake, aendelee kuwa meneja wake na kazi zake ziendelee kuwa nzuri. Lakini ukiachana na kazi au ukiachana na mziki mzuri ambao msanii Harmonize huwa anaufanya akiwa na mwanadada Kajala, pia kuna upendo ndani yake. Msanii Harmonize ameonyesha upendo mkubwa pindi yupo na Kajala aliweza kumnunulia Range Rover mbili ambazo aliweza kumsajili kwa majina yake, lakini pia yalikuwa plate number zinasoma kwa majina ya Kajala. Na Kajala hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi akaweza kununuliwa zawadi kama alivyokuwa na msanii Harmonize. Sasa imetuonesha wazi kuwa Harmonize kati ya mwanamke ambaye anampenda sana hapa Tanzania basi ni Kajala, kwa sababu Posh Queen tumeshuhudia alikuwa anaendesha tu magari ya msanii Harmonize, lakini Harmonize hakuwahi kumnunulia Posh gari hata siku moja. Kwa hiyo hiyo inatudhihirishia wazi kuwa Kajala alikuwa ni mtu sahihi kwa Harmonize, na ndiyo maana Harmonize mpaka sasa hivi ameng'ang'ana na kuweza kumshawishi mwanadada Kajala ili aweze kurudiana naye, lakini pia penzi lao liweze kuanza upya kama yeye mwenyewe alivyokuwa akihitaji. Unafikiri ni nini ambacho kitatokea endapo Kajala atarudiana na Harmonize? Unafikiri ni mziki mzuri tena ambao utaenda kuja kwa Harmonize, lakini pia mambo mengi sana Harmonize ambayo ataenda kuyafanya akiwa na mwanadada Kajala. Penzi lao tayari limesharudi, lakini pia unaambiwa Kajala tayari ameshatia timu mjengoni na mwanadada Malaika anashindwa hata kuleta tuzo ya Harmonize ambayo alimpokelea katika tuzo za TMA kwa sababu anamuogopa mwanadada Kajala. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.